Tanzania utakuta kama kuna mushkeli limetokea katika nguzo ya umeme, anapandishwa na kigari kama kile juu, sawa. Lakini leo hii msanii wetu ambao tuna macho yetu wote tunamwangalia yeye kapandishwa na kiwinchi juu, afu nyinyi mnamsifia. Waandishi wa habari wote Tanzania mzima wanatrendisha ma TV yao eti kapanda na jukwaa juu. Jukwaa gani lile? Ule jukwaa mimi kwangu mimi sioni jukwaa kwa sababu mwenyewe natuzurura, mimi mwenyewe natembea, mimi mwenyewe naona. Alafu mimi ni mtu wa street tu, najua. Umeona? Kwa hiyo mtu asijitambua ataona Diamond ana jukwaa limepanda juu. Sehemu ambayo anaweza kaongopea sana Iringa, kwa sababu Iringa akienda kule sishuki kwenye gari mpaka ipatikane milioni 2, watu wanachanga milioni 2 wanatoa, Diamond anapewa. Lakini sisi huku tunamjua kindakindaki. Yule alikuwa mwizi wa kuku Tandale pale. Amerusha sana kuku, yani amerushia sana kuku mchele. Kawaibia sana watu kuku. Mimi siwezi kwenda kumwangalia kigari kimepanda juu. Alafu namdhalilisha rais, rais kasimama pale. Unajua rais sio kama alikuwa anatikisa kichwa hivi nini? Anaona yani mimi amenichukulia mimi chizi au amenichukulia mimi sijielewi ya. Ngoja lipite tu. Ndio maana ile akatikisa kichwa. Angalia clip zote ambazo zilizorushwa pale.
Lakini ndo balozi wenu huyo
Mimi sina balozi wa hivyo. Tafadhali bwana, mimi sina balozi wa hivyo.
Amechaguliwa na rais.
No, mimi sina balozi wa hivyo.
Unapinga kauli ya rais.
Rais kama rais nampigia saluti na rais mwenyewe alimchekecha.
Kwa hiyo alomchagua. Ndio alomchagua.
Kwanza rais alimchekecha. Ujue kabisa rais alimchekecha. Kamkataa pale pale, rais kamkataa. Umeona bwana? Sema sasa kuna kitu kinachoitwa kwamba tayari ishakuwa na iwe, lakini kamchekecha. Rais bwana mimi namkubali bwana. Tena sitaki kabisa kumzungumzia rais. Rais ni rais bwana.
Kwa kama kauli ya rais unaisikiliza basi lazima ukubali na mtu anaomchagua.
Siwezi kukubali alichokifanya. Ila rais mwenyewe aliweza kumkataa pale. Huyu jamaa huyu anaharibu na akatikisa kichwa kabisa. Baada ya kuharibu kabisa pale alipotikisa kichwa, make nimeiangalia ile show mzima unajua. Alipotikisa kichwa pale, washata, washata, washata. Rais alinyanyuka ujue, hakutaka kupiga makofi, hakutaka kushangilia. Alitikisa kichwa kuona huyu jamaa huyu sasa hivi anakuendea atakuwa taila. Na kweli kwa sisi hapa tunayejua ambao tuna benchi la ufundi tunamjua kama yule taila tayari. Umeona bwana? Ni hivyo ndugu mwandishi.
Bwana, imetoka listi mpya ya wasanii. Na namba 1 amekamata Harmonize, namba 2 amekamata kwa sasa hivi au kuna namna gani vipi?
Hapo ndugu mwandishi, hapo bado hujasema vizuri. Yaani unatakiwa ukae useme pamoja muitane waandishi wa habari Tanzania mzima mzungumze. Yaani hapo bado hamjasema. Kukamata namba 1 Harmonize, hapo bado hamjasema vizuri. Mbona bado hapo? Sisi tuna mpango tukamate, yani tukamate dunia mzima namba 1. Sio hiyo hiyo kidogo hiyo. Hiyo hiyo kidogo. Na sisi tunajua na ndio maana tunakamata namba 1. Hivi mtu ambaye usijua utakamata namba 1? Jibu swali wewe. Mtu usiyejua kabisa utakamata namba 1?
Inategemea kwa sababu Namba 1 imekuwa mchongo.
Inategemea kitu gani? Inategemea kitu gani? Kwani hao tunzo anatoa nani?
Huenda namba 3 akawa namba 1
Tunzo anatoa nani?
Ni majaji ambao wanajaji.
Majaji. Ina maana jaji akae na akili zake mpaka umeitwa jaji, unajua umepitia vitu vingi, umesomea mambo mengi mpaka umewekwa pale katika ujaji. Kwa hiyo sisi kama sisi tuko vizuri, sisi hatujalemwa. Sisi tuna akili. Yaani sisi hatujalemwa na kutokana hatujalemwa na ndio maana sisi tukakamata namba hiyo moja. Sio mchongo. Umeona? Hiyo yote kutoka sisi hatujalemwa. Hatujalemwa maana yake hatujakaa, yani hatujabweteka. Umeona? Yule bwana akashalemwa. Yaani amehila, ameisha maana yake. Yaani kilugha la kuongelea, yaani kaisha. Kwa sababu yule alivyokuwa anakuja moto zamani, watu wote tulikuwa tunatetemeka. Kila sehemu ukienda mtume mtume. Lakini sasa hivi kashakuwa wa kawaida tu, kashakuwa tele bien, yani tele bien kule kwetu nani pale mpakani Kasumbalesa tunasema tele bien maana yake yuko safi. Yaani hana maajabu. Ushanielewa? Zamani alikuwa fresh, lakini sasa hivi hata kutunga kwenyewe bure. Habule tu. Umeona? Nimeongea kinini hapo? Nimeongea kinini hapo. Umeona bwana? Habule. Umeona? Hapo habule maana yake hakuna kitu. Umeona bwana? Umeona? Habule. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa unakuta kabisa iko kini Kiswahili kwanza, ngoja nipige saluti. Iko ni Kiswahili cha shemeji yangu nani huyu? Nani rais mstaafu Kikwete. Habule. Hii akiifikia atajua tu. Habule, Diamond habule. Umeona bwana? Habule manake hamna kitu. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa unakuta kabisa kwamba game linabadilika.
Na wewe msanii unatakiwa ubadilike. Sasa hivi sio zama zile za zamani, mikono juu ya mikono juu ya Mondi.
Lakini Vadenga, kama namba moja yenu mnashindwa kuitumia vizuri. Tumeona wakubwa wawili wakifanya show kubwa zaidi ikiwemo kama Alikiba kuita hapo uwanja wa Taifa kwenye mashindano ya African League, lakini pia Diamond show yake hii ya juzi ya Mapinduzi Cup. Lakini wewe hatujawahi kukuona sehemu yote kubwa ukiperform sehemu ukiwakilisha bendera ya Tanzania na kukuongelea kama hivi kwenye stadium kama ile. Hatujawahi kukuona kwenye stadium kubwa kama ile katika matukio makubwa kama haya ya kitaifa.
Sisi mimi kawaida yangu siku zote nakuibia siri. Sawa? Nilikwambia tutapiga show, tuna mpango wa kupiga show mikoani na tunapiga show mikoani.
Mmepiga moja tu Mm.
Mbili. Mbili. Sawa?
Ya Shinyanga si ndio baba?
Sasa
Nyingine imefifia.
nyingine imo.
Kwa hiyo sio namba moja.
Usiseme imefifia. Tumeamua kuitendisha, tumeitendisha kweli imetendi. Sasa kuna show ambayo tunatakiwa tuipige hapo Uwanja wa Taifa tena. Shirika la, yani kuna show inatakiwa tuipige shirika la afya duniani. Sema sitaki kuongea mengi ila nimewaibia hapo kwa sababu mengine hatusitakiwi mimi kama mwenyekiti. Mi so meneja. Mi so meneja Dingano, mi so meneja nani wala nani. Umeona? Mimi ni mwenyekiti. Elewa, mimi sio meneja. Nakanusha swala la meneja. Maka wadau wengi nikipita wasika meneja. Mimi sio meneja, mimi mwenyekiti. Sawa, wa shina la Mbagala. Tutapiga show la shirika la afya duniani. Sawa, watakuja, kuna jambo yetu fulani fulani tutakuja kuhamasisha pale. Harmonize yumo, atashindikizwa na Marioo pale na wasanii kabambe kabambe tu wengi tu, lakini hiyo nimeibia siri. Huyu mjomba Mondi huyu kaboge kaangukia pua. Yeah. Kwa hiyo yani iko hivyo ndugu yangu, yani.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
Kwa hiyo tutegemee nyimbo yote ya kufungia mwisho wa mwaka huu au kuna show yote ya kufungia mwisho wa mwaka?
Baba, kuna nyimbo kali kichizi nataka kutoka, itatikisa dunia nyimbo hiyo. So mmejileta katika single, lakini itatikisa dunia kwelikweli yani. Umeona? Tunataka tutoe. Karibuni tu hapa tunatoa. Yaani kuna mazingira fulani hivi tunaweka sawa.
Yani
Tunataka tuitoe. So kama gharama kutoa nyimbo hatuna, yani sisi tumejipanga kwa jambo lolote. Umeona bwana? Kivita kivyovyote, sisi tuko fresh, tuko tele bien. Umeona bwana? Tuko vizuri. Kwa hiyo nyimbo ipo na mazingira tumeweka vizuri tu.
Vipi kuhusu upande wa show? Tunataka ile show ambayo tukisema mwaka fulani kitu gani amefanya Harmonize, tuzungumzie show kweli kweli. Lakini tunaizungumzia nyimbo moja tu na hatujaiona performance yake kuibariki ile nyimbo kwamba mwaka huu ndio ilobamba zaidi nyimbo ya single, kwa sababu ukiangalia katika nyimbo zake zote hiyo ndio nyimbo ambayo imeshika hatamu kweli kweli kwa sasa hivi kuliko nyimbo nyingine yoyote katika upande wake yeye. Je, hilo unalizungumzia vipi?
Hiyo nyinyi ndo mnaona imebamba kweli kweli, lakini sisi hatujaona imebamba hiyo. Ziko nyimbo kama tatu au nne ndo tunaziona sisi zimebamba. Unajua kuna nyimbo msanii anaweza akatoa nyimbo Watanzania wakaikamata kwelikweli, au dunia mzima akaikamata kwelikweli, akasema hii iko vizuri, iko vizuri, lakini msanii mwenyewe akaona hii haiko vizuri. Kuna nyimbo nyingine ambayo iko vizuri, sawa. Sisi kuna nyimbo ambayo iko vizuri imebamba, na wenyewe tutaiingiza katika nyimbo bora ya mwaka. Tunataka tuende tukagombee huko, ila siwezi kukuambia kwa sababu huo ni mpango ambao uko chini ya carpet. Lakini single nyinyi ndo mnaiona imebamba, lakini sisi bado kwetu sisi hatujaona imebamba. Kwa hiyo ipo nyimbo ambazo zipo kama mbili tatu hivi, tutazipeleka kule na si tugombee tena tunzo nyingine.
Vipi Vadenga kuhusu collab ya Wizkid na Burna Boy? Maana mmetuambia, je, iko vipi?
Hiyo siwezi kukuambia kwa sababu Burna Boy yeye ndo ana force tufanye collabo muda wowote saa yoyote, lakini sisi je, tunaenda kuimba, tutaimba nyimbo gani? Tunatakiwa tukae chini tuumize lingu, nani bufula. Bufula, unalijua bufula? Kwa hiyo tunaumiza bufula. So kama bufula la Mondi,
Hebu tuambie bufura maana yake nini waweze kukuelewa.
bufula ni kichwa tu. Kimakonde inaitwa bufula. Sawa? Kwa hiyo tunaumiza bufula, ngoma liende sawa.